Ili kupunguza hizo za milipuko ya moto. Na kwa NSSF na tunapatikana kwa simu namba 0742 189 472. Nitarudia 0742 189 472. Hii namba inapatikana masaa yote ukiwa na changamoto yoyote inahusiana na mambo ya maji, umeme, gesi pamoja na mafuta yanaendeshea mitambo kwa maana ya petroli, diesel na mafuta ya taa. Lakini tukija huko kwenye mnapofanyia shughuli, tukija kusema tunataka kuwapa elimu, msitukatalie jamani. Hii elimu tunaitoa ili tuendelee kujifunza, kwa sababu elimu haina mwisho. Lakini nitaomba nimsimamishe mzee Rabulala kwa sababu tunajua yeye wazee ndio anatupa ni mawaidha mazuri. Aongee kwa ufupi tu kidogo ili muweze kupata kitu. Karibu.
Ndugu mgeni rasmi, viongozi wa serikali na halmashauri, vijana na kila mtu ambaye yuko kwenye ukumbi huu, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefurahi sana kukutana na nyie hapa kwa sababu nyie ndio injini ya nchi hii. Mnakotoka ni kufupi, mnakokwenda ni kurefu, lakini sio automatic. Usipojijali ukajichunga, utakuta unaishia safarini. Kwa hiyo mimi hilo naliacha hivyo, utajitathmini wewe mwenyewe. Turudi kwenye mada. Jamani, usiku uliokucha leo, wakati unakwenda kulala jana, ulipozima TV, decoder na vitu vingine, nani aliyeondoa kebo kutoka kwenye socket? Anyoshe mkono. Ni hivi ndugu zangu, kama itatokea shoti huko nje kwenye nguzo imegongwa, waya zikagongana, moto unakuja moja kwa moja kwenye vyombo vyako vinaungua. Hivyo vyombo havitumiki usiku, ukizima, chomoa kebo kwenye soketi, vyombo vibaki salama. Hiyo sio kubabaisha. Ukifanya mchezo unapata hasara bure. Lakini mtu mwingine ana chumba kimoja, ana soketi hii moja ndani ya chumba, kuna friji, kuna jiko, kuna TV, kuna decoder, kuna tuner, hata na radio na pasi pia. Hivyo vyombo vyote katika hiyo nani extension cable, ukishika cable ile unasikia inapata moto. Njia nyepesi ya kugundua au kuepuka, chochote kinachopata joto, kinachopata moto, jiko au pasi, kinapaswa kiwe na soketi yake. Tena umeme usiuchukulie kwenye extension, chomeka moja kwa moja kwenye soketi ukutani. Na kama unanyosha nguo huna hivyo, basi hivi vingine viondoe, zima kabisa, chomeka moja kwa moja kutoka ukutani, sio kwenye extension. Tuko pamoja ndugu zangu? Hebu niambie wewe, umejituma, umejinyima, umekusanya mtaji, umefanya hivi, alafu hivi vyombo vinakuja kuungua tu siku moja, sikurudi nyuma. Lingine jamani, tunapotumia haya maji tuna vidokezo vingi, lakini tutafuata kadri mtakuwa na vikao vyenu. Mkituita sisi tutakuja kwa gharama zetu, tutakuja kuongea na nyie. Hapa tunatoa vichokoo tu. Unapokwenda kupiga mswaki, unapaka dawa, unafika kwenye sinki, unafungua maji, unalowesha mswaki, alafu unaanza kupiga mswaki, maji huku yanatiririka. Hiyo pesa unamwaga. Mpo ndugu zangu? Au unaoga kwenye bomba la mvua hili, unaingia unajulanisha maji, unasimama pembeni, unajipaka sabuni, maji yanaendelea kutiririka. Bili ikija kubwa unasema anabandika, kumbe ni matumizi yetu mabaya. Lakini lingine ambalo limezungumzwa, swala la nishati safi. Kama hatujawa makini na nishati safi, inaweza kuwa balaa. Hii mitungi hii ya gesi, kama mtungi umeisha gesi, unampigia boda akuletee nyumbani, ukifika usiunganishe hapo hapo. Hivi sasa hivi tumuombe mtu aliye pale kibanda barabarani pale atuletee chupa ya Coca-Cola na Pepsi, aje mbio mbio. Akituletea hapa tukifungua inakuwaje? Na gesi ni hivyo hivyo. Boda boda ilikuwa inarusharusha hivi, mtungi umeshatengeneza pressure ndani. Ukifika uache utulie dakika 15 mpaka nusu saa ndio uweze kuwasha. Lakini uwashaji wetu na wenyewe ni hatari. Unafungua Gesi pale, ukishafungua unachukua kiberiti, unatoa njiti moja, unafunga, unawasha, kanavunjika, gesi inaendelea kutoka huko. Unafungua kiberiti, unatoa njiti ya pili, unawasha, unasogea pale, moto unazimika, gesi inaendelea kusambaa. Unafungua tena, unatoa ya tatu, ndio unawasha, unapoweka inafanya bu. Hamjaiona hii? Gesi ikisambaa mle ndani inalipuka na inaweza ikaua, itaunguza nyumba, na wewe ukinusurika utapata kilema. Kwa hiyo unashauriwa unapotaka kuwasha gesi, toa njiti tatu nne, weka mezani, washa njiti, moto ushike vizuri, ndio ufungue gesi, alafu uwashe. Hapo hatari inakuwa haipo. Na unaporekebisha pale, hakikisha ule moto unakuwa wa bluu bahari. Sijui ninaposema bluu bahari, si mnaona kwenye TV wanapotangaza TLGP, hey. Moto wa bluu bahari, kama mtu akiwa chumba cha pili anasikia gesi inafanya shh, ujue hiyo gesi inapotea. Ile njano njano inayotokeza gesi inaondoka bila kuungua. Moto mkali unaoivisha haraka ni ule wa bluu bahari. Kwa hiyo huo unapika haraka na unapata nafasi nzuri sana. Lakini jamani, siku ya Ijumaa ikifika saa 6 mchana, au leo ni Jumanne, kesho ni Jumatano, ni sikukuu, ikishafika saa 6 mchana, kama unadaiwa deni na idara ya maji au TANESCO, hawapashi kukusitishia huduma mpaka mmejadiliana, mmekubaliana taratibu za kulipa. Wakikukatia bila majadiliano, bila makubaliano, unapashwa kuwalalamika, unakuja kwetu, tunakujazia fomu, wataanza kukulipa fidia ya kukusitishia huduma kimakosa. Kukusitishia huduma kimakosa, wanapashwa wakurudishie mara moja katika saa 24. Wakichelewa hapo, wanapashwa kulipe 100,000 kama fidia ya msingi, alafu shilingi 5,000 kila siku mpaka atakavyo kuunganishia. Sasa hivi vipengele viko hivyo hivyo na idara ya maji na kutirisha maji machafu na nini, hivi vyote sasa sio vya kwenda mahakamani. Hiyo ni faini ya moja kwa moja na mnalipa. Sasa mtukaribishe, tutakuja kwenye vikao vyenu, tutawapa elimu hii ili muweze kufaidika. Karibuni sana EWURA. Salamu yetu ni moja tu. Nikisema huduma bora unasema haki yako. Nikisema haki yako nasema huduma bora. Haya machache niliyoyazungumza, tumekuja na vipeperushi. Nadhani kila mmoja atapata kipeperushi angalau kimoja. Mwende mkavisome jamani. Watanzania wanasema ukitaka kuwaficha wewe weka kwenye maandishi, hawana muda. Akikipata na kikunja kunja anaweka mfukoni, akifika nyumbani kimebaki kwenye suruali. Mama akienda kufua akikuta hamna pesa kwenye nani, kwenye suruali, kinaingia kwenye maji. Hujasoma, unapoteza fursa. Huduma bora, haki yako. Haki yako, huduma bora. Asante sana.
Mkurugenzi, mwakilishi wa mkurugenzi, kitambulisho hiki pia tuweze kukitambua vizuri katika shughuli zenu, isije ikatokea wajanja wachache huko nao wakafanya kwao, wakatumia hichi kitambulisho wakapenyeza fursa zao. Sawa jamani, niwapongeze sana na kuwashukuru kwa jambo hili, asanteni sana.
Lazima mshirikiane jeshi la polisi ili mnapoona mtu anakuja, kwa sababu kumtega mtu ni simple, mwambie fungua simu yako, lakini mtu anababaika, fungua simu yako, anababaika. Sasa unaona kabisa hizi tayari ni dalili mojawapo za wizi. Kama mtu simu ni ya kwake, anashindwa nini kufungua password? Kwa hiyo cha msingi, kwa kifupi, msijihusishe kusambaza maudhui ya mtu ndani ya simu yake, kwa maana ya kwamba mnapaswa kuwa nini? Kuwa wasiri. Wakati mwingine mtu katika simu yake kutengeneza pale, mle ndani kuna picha zake, kuna message, kuna nini. Wewe unachukua zile messages au zile picha unaanza kuzisambaza, kitu ambacho ni kosa, ni kosa kisheria katika sheria yetu hii ya cyber crime, sheria za kimtandao inakataza. Kwa hiyo wewe kama fundi lazima uwe msiri, lakini uwe na usiri wenye faida, usiwe na usiri wa kijinga. Usiri wa kijinga ni ule usiri ambao wewe unafahamu kabisa hii simu ni ya wizi, na wewe unatunza siri kwamba huyu mtu ni mteja wangu, mimi nataka nipate pesa. Lakini kumbuka kabisa hivi, mfano kama ile simu inaletwa pale, unaijua kabisa kwa muonekano na kila kitu, hadi vitu vya ndani kwenye ile simu, unakuta ile simu ni ya mamako, ndio imeletwa pale uiflash, unafanyeje? Utakaa kimya?
Simu ya dada yako imeletwa pale, au ya mdogo wako, au ya mke wako, au ya mume wako imeletwa pale. Sasa simu wewe ndio iflash. Bwana, simu hii hapa ni mbona nisaidie kuflash bwana. Au unauza simu hii hapa, utakaa kimya? Si utaamaki lazima. Simu umeitoa wapi? Si na nini, utaanza kuchukua hatua. Kwa hiyo cha msingi hilo hilo jinsi linavyokuuma, na wewe basi likuume, ujue kabisa kwamba kuna mtu mwingine ambaye ameibiwa hiyo simu, au huenda huyu mtu amefanya tukio ambalo ni kubwa kiasi cha kwamba amechukua mpaka na hivi vitu vingine. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuwe na usiri wenye faida. Usiri wenye faida ni ule usiri ambao kama mtu umejiridhisha ni simu yake halali, simu yake kabisa, usisambaze chochote kwenye simu yake. Wewe ukaanza kusambaza maudhui ya ule mtu, uweze unamjua au umjui aina yoyote. Lakini pia tuweze kuwafichua wezi wa simu au wezi wa vifaa hivi vya elektroniki vya mawasiliano. Sababu hapo nimeona kuna kompyuta, kuna simu zenyewe zinatengenezwa. Nafikiri na vitu vingine vya mawasiliano. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanaweza sijui kama kuna mafundi TV humu. Wapo? Mpo? Umeona fundi redio? Mpo? Vyote hivyo ni vitu ambavyo vinaibiwa sana sana kwenye mitaa yetu, kwenye majumba yetu. Lakini kuna wengine ni receivers wa mnapokea. Umeona? Mnapokea vitu vya wizi. Na wengine unaweza kuta ameshakamatwa mara nyingi humu. Umeona? Ameshakamatwa sana kwa kupokea vitu vya wizi. Na wengine wanaweza mshapelekwa hadi mahakamani kwa kupokea vitu vya wizi. Acheni kuwa mareceiver vitu vya wizi. Awi. Acheni kwa nini? Msipokee vitu vya wizi, vitakugharimu. Cheap is expensive. Yaani kitu chochote ambacho ni rahisi kina gharama zake. Wewe umetoa TV nchi 65, mtu anakuuzia shilingi 400,000. Wewe unatoa pale. Usioji umetoa wapi, ni ya nani, umefanya nini, lakini unapokea. Na wewe unayanika pale unatafuta mteja. Utachukuliwa, ukikamatwa utachukuliwa hatua za kisheria. Sasa hatua za kisheria zinakupotezea muda wewe. Kwa sababu wewe sisi ndio kazi yetu kila siku kudili na wahalifu. Wewe je, ni kazi yako wewe kudili na hivyo vitu na kesi yako kila siku ni kazi yako? Kila siku unaenda mahakamani, wewe dhamana, sijui mara nini, njoo ripoti, mara kile, mara kile. Haufanyi shughuli zako za uchumi. Lakini kumbe ukiwa mwadilifu na mwaminifu kwenye kazi yako, utajikuta unaepukana na vitu ambavyo ni kinyume cha sheria. Matokeo yako utafanya shughuli zako vizuri na utazalisha vizuri kiuchumi, uchumi wako utakuwa kwa njia ambayo ni halali. Kwa hiyo tusijihusishe na vitu ambavyo ni vya wizi, lakini pia tuwafichue wale wote ambao wanaiba. Lakini pia na sisi miongoni mwenu tunafahamiana, huyu jamaa anapokea vitu vya wizi, huyu jamaa pamoja anapokea vitu vya wizi, pia yeye mwenyewe ni mwizi. Tusiwafumbie macho. Au tuwezi kuwa na umoja wa watu wa hovyo. Mimi mwenyewe siwezi kuwa mmoja wenu kama nyinyi ndani yenu kuna watu ambao wanafanya vitu vya hovyo. Na sisi nitakachokifanya mimi sasa hivi, tukimkamata mtu anajihusisha na vitu vya wizi na ikathibitika huyu ni mwizi, mimi nitawaambieni huyu ni mwizi mwenzenu, lazima niwafichue kwenye kundi lenu. Sawa? Tawaambieni kabisa. Lazima tukomeshe watu ambao sio waadilifu na sio waaminifu kwenye kundi lenu, si ndio? Kundi ambalo linatunza wezi, hata serikali haiwezi kuwasapoti. Si unanielewa? Support serikali haiwezi kumpa mkopo mtu ambaye anajihusisha na vitu vya wizi, haiwezi. Yaani serikali itakuwa inajidanganya yenyewe. Itakuwa inaumiza wananchi wake. Kwa mantiki hiyo, ili uweze kupokea mikopo, na mimi nitamwambia hapa afisa mikopo, ukiwapa mikopo, kabla hujapa mikopo, hao watu wafanyie vetting. Yaani tuwachambue, tuwapembue, tuone kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani, yukoje na nini. Usije kawa wewe unachukua mkopo marejesho, unaenda kuiba huko, unajua mpaka marejesho. Hiyo pesa ni haramu. Huwezi kutakatisha fedha. Umeona, unakuja unakopa huku, kumbe wewe ni mhalifu. Unasema mimi uchumi wangu nani nakopa. Kumbe kukopa ni geresha tu. Hatuwezi kutakatisha fedha za wizi au mali za wizi. Unanielewa? Kwa hiyo serikali yenyewe inataka watu wapate vipato vyao kwa njia halali. Watu wapate vipato vyao kwa njia ambayo Inaeleweka na iko wazi. Au hii? Tunaelewana? Kwa hiyo kwa maana hiyo, kila mmoja kwa nafasi yake ana wajibu wa kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba anatoa taarifa za uhalifu na uhalifu ili tuweze kuwachukulia hatua stahiki za kisheria wale wahalifu na tutokomeze habari za wizi wa simu. Mimi pale kila siku asubuhi huwa napitia ile kitabu chetu cha matukio kile RB, huwa napitia asubuhi. Lakini katika labda naweza kwa siku tukafungua kesi let's say 25 kwa siku, mfano 25. Lakini kesi 16 au 17 ni wizi wa simu. Yaani ningejua hapo ningekuja kile kitabu niwasomee hapo. Muone namna gani wizi wa simu ulikuwa ni mkubwa. Lakini tunao entertain wizi wa simu ni nyinyi. Password anifungulia wapi? Simu anaiflash wapi? Hizo zote zinazoibiwa. Mimi leo simu yangu hata kama kichukua hapa, huyo mwizi akichukua hapa, lazima ilete kwa fundi simu. Na ndio nyinyi. Kila mmoja hapa dhamira yake na msuta, amesha flash simu ngapi za wizi? Kila mmoja hapo, yaani kila mmoja aanze kufanya reflection. Amesha flash simu ngapi za wizi? Mimi nawaambieni pale, mkipata wasaa hata viongozi wenu waje, wakitoka hapa twende pale, ni wapi ile RB? Muone wizi. Mnamo tarehe hiyo sijui wapi alibiwa simu. Mnamo tarehe hiyo sijui ngapi alibiwa simu. Mnamo tarehe hiyo sijui ngapi ameibiwa. Sisi hapa tuna makosa makubwa zaidi ya wizi huu wa simu. Zinaenda wapi? Ndio tuambizane hapa, hizo simu zinaenda wapi? Zinaenda Morogoro kuflashiwa? Zinaenda Dodoma? Zinaenda Njombe? Ni humu humu. Na ndio nyinyi wenyewe hapo mnaoflash simu za wizi. Nasema uongo? Nasema uongo? Sasa mjifichue wenyewe. Mimi nitaacha namba yangu ya simu. Hapa hakuna anayeonewa kwenye wizi wa simu. Hapo umeona kwamba eti watu wanabambikwa, sio hakuna cha kubambikwa. Sema tu je kwenye 18. Hakuna anayebambikwa hapa. Haiwezekani wewe kwa mwezi zinaweza zikaibiwa simu karibia 80 hadi 90. Zinaenda wapi? Yaani ukijumlisha yale matukio ya wizi yale, ukijumlisha zinaibiwa simu nyingi. Zinaenda wapi kama sio mikononi mwenu? Nani alishathubutu kwamba kumfichua mhalifu ili kwamba tuue ule mtandao? Kwamba mimi tukaletea simu na mwambie nipe password, kwa sababu ni rahisi tu. Simu si ya kwako, fungua password. Ah, blaza, unajua blaza, kama hajakimbia huyo mtu atakuachia simu pale. Tukatae. Sasa hao ndio wateja wenu nyinyi. Unafikiri naweza kasahau password yangu mimi hapa? Taisahau vipi? Ilipate nili nalipiga tu shwari nafunguka. Nani? Hebu niambie nani anaweza kasahau password yake hapa? Lakini wengi wanaokuja kuflash simu zenu ni za wizi. Lakini pia mwingine anakuja na simu ya mke wake kuflash simu ili sijui aanze kuangalia sijui biashara gani, au asubirie sasa message ziingie, au asubirie sijui nini. Ufuzi kuflash simu vitu vingi vinapotea, si ndio? Vitu vingi vinapotea, lakini kama kuna line sitaendelea kusurvive tu, au na line na flash sinaendelea kusurvive. Ukiflash simu line ikiwepo, watu wanaanza kupiga simu, alafu simu inakuwa ina password, message zinazoingia zinazofanya nini, mtaua watu nyinyi. Sisi tunaelewana? Wakati mwingine tunafanya vitu lakini madhara yake ni makubwa sana kwenye jamii. Kwa hiyo kwa maana hiyo sisi hatutasita kumchukulia hatua kali za kisheria yule mtu ambaye anajihusisha kupokea, kuflashi, sio kufanya nini vitu vya wizi. Wewe ni mshiriki wa kosa tu, hata kama hujaiba tutakupeleka mahakamani kwa ushiriki wa kosa, umesaidia kosa. Tunaelewana? Kwa hiyo kuanzia leo simu ikija kwako, wewe mtu wewe, hata kama unani fanya research tu. Bwana, naomba tufashie simu, mwambie fungua password. Mwambie fungua password. Kama ataweza kuifungua ile password ile simu. Lakini kwa sababu nyinyi mna maprogramu, sio mna manini huko, mnaenda mna refresh tu simu. Haya, simu yako tayari unaona unapokea shilingi 20,000, 30,000, lakini kuna mtu amedhulika huko simu yake kanunua milioni 2. Wewe unaenda kufanya simu kwa shilingi 20,000, inakusaidia nini?
Umetakatisha fedha tu za wizi. Alafu unakuja hapo unaisumbua serikali, mimi naomba tupate mikopo, sisi sijui nini, sijui nini. Kuwa mwadilifu ili upate mkopo ambao kwa njia sahihi. Sawa jamani? Tusipoambizana ukweli hatuwezi kwenda. Tusipoambizana ukweli hatuwezi kutokomeza huu uhalifu. Tena mimi ni yaani mheshimiwa hapa alivyoniambia kwamba na kikao na jamaa, nikasema jamaa mimi nawahitaji sana. Ili niwaambie ukweli. Sasa viongozi nyinyi mkitoka hapa jioni mida saa 11 njooni pale kituoni niwaoneshe trend ya simu zinavyoibiwa. Nichukue ile RB pale. Nichukue mwezi wa 6 muone simu zinavyoibiwa, lakini mnazo flash ni nyinyi. Na nyinyi hamtusaidii kutuambia kwamba huyu ameiba. Tukifanya hivyo tutaacha watu wanaopora. Watu wengine watembea barabarani, mtu amepita na simu yako, si ndio? Sasa tunawafichua vipi hao watu? Hivi kama wewe ni fundi simu, wewe umeibiwa simu yako, alafu unakuta jamaa yako ndiye anaiflash simu yako, ambao mko naye kwenye kundi, mnamuelewaje? Unajisikiaje wewe? Yaani mko naye humu, wewe umepima kupitia simu yako, alafu katika pita zako ndio kwa taarifa kwa jamaa na simu yako ni flash. Kwa hiyo sisi, mimi nachoomba, naomba sana tushirikiane na jeshi la polisi tutokomeze uwizi. Ni wizi ambao unaumiza watu, unatesa watu, kwa sababu unajua mtu, wakati mwingine mtu kupoteza simu sio issue. Kupoteza vilivyomo ndani ya simu au chombo chake ndio changamoto, si ndio? Watu wanaibiwa malaptop huko, ana dokumenti za serikali muhimu, dokumenti za serikali na kabisa wewe mwenyewe ile kompyuta ukienda kuiangalia pale, wengine password, kompyuta nyingine zina password, ukiwasha unaona kabisa serikali za mitaa, sio au jeshi la polisi au sijui wapi, dokumenti ziko mle. Mtu ana program mbalimbali za budget, sio za wapi, za nini za nini, wewe una flash, unamwathiri yule jamaa. Mnaathiri sana vitu vingi sana vinashindwa kuendelea kwa sababu ya kutokuwa uadilifu nyinyi hapo. Lakini nyinyi mkiwa waadilifu na waaminifu, haya mambo yote yanaenda vizuri. Kama wewe jinsi ambavyo unalalamika unavyoenda kupata huduma labda kwenye taasisi fulani hujapata huduma nzuri, na wewe unakuwa hujatenda haki, umewatesa watu wengi kwa kuflash simu za watu. Wewe kabla hujalalamika, anza kujiassess wewe, hivi nimeflash simu za watu ngapi? Mioyo ya ngapi huko nyuma inasononeka juu ya ile simu yake? Tunaelewana? Kwa hiyo wewe unayeflash simu ya wizi, na wewe ni mwizi kama wezi wengine tu. Tunaelewana? Wewe ni mwizi kama Tuachane hizo habari. Hizo habari za kishamba. Itakuwa sasa tupige hatua, tuwe na taifa lenye vijana ambao ni vijana wa vijana weledi, wenye uelewa. Wewe sasa hivi itakiwa pamoja kwamba wewe una nini, anza kubuni program, kubuni nini, kubuni vitu vya msingi ambavyo unaona kabisa vitakupatia nini? Vitakupatia kipato. Lakini sio kwanza wewe kila siku unabuni tu vitu yani. Hizi sawa, hatukatae kuflash simu. Tuna flash simu kwa mambo mengi, kwa faida nyingi, lakini kwa vitu ambavyo ni positive. Au hii? Kwa hiyo
Ina jambo zito, nafikiri mnaelewa. Unakutwa nayo hivi inakuwaje? Kwa hiyo mwenyekiti, sisi tutaondoka, naamini kuna ajenda hapa ya majadiliano. Mimi naomba nisisitize kwamba mjadiliane na mweke maazimio. Mnakwenda kuanzisha fomu. Hiyo fomu muangalie jinsi gani mtaweza kuwa mnashirikiana na jeshi letu la polisi katika kuthibitisha yale yote ambayo mnayapata. Naamini tutapunguza kabisa wizi na vitendo vyote vya kihalifu katika maeneo yetu. Sawa jamani? Mtoke na maazimio ambayo kikao kijacho tutakachokuja kukaa kwa kuelezana mambo mbalimbali ya kikundi chenu, mtaanza kuyajadili hayo kwa maboresho zaidi na zaidi. Asante sana mwenyekiti.
Nguvu ya umoja, eh? Tunajifunza mambo mengi, na mimi OCD, nirudishe kwa MC ili tuweze, kwa sababu wageni pia wamechoka, kwa hiyo peleka peleka kidogo ili watu waweze kuondoka. Kama kuna chakula kuna nini, naomba utoe taratibu.